Poa. Fresh kabisa. Naitwa Nurdini. Naitwa Nurdini. Yanga. Wapo mitaani wanafanya shughuli zao. Mimi nazo shughuli yangu nafanyia hapa hapa. Poa. Yanga kwa sasa hatuko vizuri sana. Kiuchumi hasa. Uchumi umeyumba na timu vile vile lazima kidogo imepwaya kidogo. Hizo taarifa bado sijazipata. Kwa sasa cha kumshauri kocha kwa sababu timu yenyewe, kilabu yenyewe imeshuka kiuchumi. Hasa kocha huwezi kumshauri kitu chochote kile kwa sababu kwanza kilabu yenyewe haina pesa. Inategemea michango. Hapo ni busara tu za wachezaji wenyewe kukaa na kujua kama kilabu yetu kwa sasa tumeshuka kiuchumi, tuvumilie, siku yoyote tutapata pesa yetu. Ni kweli wapo kwenye matatizo, lakini tutafanyaje wakati klabu yetu imeshuka kiuchumi? Haina jinsi tena, inabidi tukabiliana nao matatizo hayo. Kocha yuko sahihi. Sahihi. Kocha kukaa na viongozi waliokuwepo wakajua hili tatizo walitatue vipi, lakini sio kuchukua hatima kama hiyo ya kusema nitafukuza wachezaji wote kwa wakati mmoja. Ni kweli inakuwa ni pesa. Nilibahatika kuiona ile mechi. Ni Simba wamecheza vizuri na ushindi wameupata. Hiyo kwa sababu wako vizuri. Na timu kama haina migogoro basi muda wote itakuwa vizuri. Hayo ni mapungufu ya refari. Marefali wetu wa Kitanzania. Hakuna kubebwa, ni mapungufu ya mtu mmoja kwa refari. Magoli yalikuwa sahihi kwa sababu tayari goli la kwanza limepatikana kwa muvu na goli la pili kwa tuta. Tayari limeshakubalika kwa sababu ukishaweka pena ina maana mfungaji akifunga ni goli, haina jinsi tena. Ilikuwa sahihi kwa sababu refari ndio mwamuzi wa mwisho. Ile pena ya mwisho haikuwa sahihi. Refari alipepesa, sio pena. Kwa sababu sijaona tukio lolote la pena pale, kwa sababu hata mkono anasema alinawa sikuona. La pena ilikuwa sio sahihi. Kwa mengine tunamwachia refari, na sio kama kuna timu inabebwa, hapana, ni mapungufu ya marefari wetu tulionao. Kwa sasa ni lazima tufanye hivyo kwa sababu kwanza tunahitaji kupata viongozi. Haijalishi kama tuna mechi ya FA, hata kama tukitolewa, lakini kitu kikubwa tunataka viongozi ili huu ukata wa pesa usijirudie. Kwa sababu kila kitu viongozi wapo, watu watawekeza pale, kwa sababu lengo letu na sisi tuingie kwenye mfumo wa kuwekeza. Mimi nimeipenda Yanga toka mwaka 88. Kikosi kizuri ambacho kile kilifika kwenye makundi ya klabu washindi barani Afrika. Huwa kile kikosi kama kingekuwepo mpaka leo basi tungefika mbali. Pamoja wangekuwa ni wazee, lakini kuna wachezaji baadhi wangeongezwa.
Poa, nakwaje bosi wangu? Kama kawaida. Mi ni mshabiki wa Yanga damu yani. Sijaangalia kwa sababu nakuwa nipo bize sana, kwa sababu kazi yangu inanibana, siwezi kuangalia. Mpira nimeusikiliza vizuri tu. Maoni yangu kuhusu mpira kwa jinsi nilivyokuwa nausikiliza mpira, nimeusikiliza vizuri. Maoni yangu kuhusu mpira, mi naona tu marefa ndo wanao kuwa na upendeleo. Baadhi ya marefa hasa wajana huyo. Naona upande wa Simba. Yaani kutokana na jinsi nilivyosikiliza mpira, kama yule beki wa Simba ambaye ni nafikiri alikuwa Erasto Nyoni ambaye alikosea akawa amempa adui ule mpira na baadaye ikawa imeamuliwa kwamba ile ni foul na nani, akawa ameamuru kwamba yule mchezaji ameotea. Naona kwamba alikuwa hayuko fair. Upande wa magori kama nilivyosikiliza, hata ile la kwanza nafikiri ilikuwa sahihi, lakini la pili nalo naona kama ilikuwa na kasoro kidogo.
Kasoro ambalo hata watangazaji walivyokuwa wanaongea, yani walivyokuwa wanajadili, hata nilivyosikiliza mchezo kwamba yule refa alikuwa hayuko vizuri, yani ile ilikuwa sio penalty, sio faulu ya kuweza kupiga penalty. Hata penalty naona ilikuwa sio sahihi. Mimi kama refa, kutokana na jinsi labda nitakuwa nimesomea kazi kama ile, labda ningeiacha tu ikawa matokeo kama ilivyokuwa 1-1. Mimi ni mpenzi wa timu ya Yanga. Hali ambayo wanaipitia Yanga sio Yanga tu, nafikiri baadhi ya timu mbalimbali zimekuwa zikipitia kipindi kama hicho ambacho ni kipindi kigumu, na kipindi hicho kinatokea wakati pale ambapo yani kama hivi sasa hivi tunakuwa hatuna mfadhili, naona. Kwa hiyo nadhani kwamba tukishapata mdhamini tunaweza tukafanya vizuri, na hayo matatizo ya kufanya vibaya au kuwa hatuna, yani kuwa hatufanyi vizuri inatokana na hiyo ambayo tunakuwa tupo katika kipindi kigumu. Kwa hali ya halisia kufanya vizuri tunafanya vizuri. Nafikiri tungekuwa na uwezo wa kifedha yani tungesajili wachezaji zaidi hata wa tatu wa nne, tungefanya vizuri zaidi pale mbele tukiweka washambulizi ambao ni wazuri. Ndio. Kuongoza ligi tunaongoza ligi, lakini nadhani kwamba kwa vipolo walivyonavyo wenzetu tunaweza tukasema kwamba ni kama tumetangulia, lakini kwa vipolo ambavyo vinaendelea na sidhani kwamba wataweza kupoteza, na wakishavitumia vizuri vile vipolo wanaweza wakawa wao ndo wako mbele yetu. Nafasi ya ubingwa endapo Simba kama atapoteza naweza nikauchukua mimi ambaye ni mshabiki wa Yanga. Kama hajapoteza nafasi yangu inabaki pale pale, mimi ndo nitakuwa bingwa. Simba kwa kupoteza itakuwa ngumu kwa sababu kwanza nguvu alionayo ni kubwa na vile vile ana wachezaji wazuri tu. Yaani kusema kwamba Yanga haiko vizuri, naweza nikasema kwamba ni nzuri kiasi chake, na Simba imetuzidi kutokana na wachezaji ambao imewachukua, kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao ni wale wale na ambao ni yani tuseme kwamba hatujasajili kumshinda nani Simba. Simba atakuwa ametuzidi. Anaongoza ligi kutokana na yani ina maana kuna mechi ambazo Simba na yani hajacheza. Na maana naamini kwamba tungekuwa tumeenda kwa pamoja, Simba anaweza akawa ametangulia. Hiyo taarifa nimeisikia, nimesikiliza vizuri sana kwamba wachezaji wamegomea mazoezi, na hiyo siwezi kuisemea zaidi kwa sababu hiyo ambaye anaweza kalisemea labda ni viongozi wa timu ambao wanaweza wakalisemea, kwa sababu sisi tumesikia tu kwamba wamegomea mazoezi. Kwa hiyo siwezi nikajua kwamba sababu kubwa ambayo imewafanya wasifanye mazoezi, siwezi nikaitambua. Kwa kitendo walichokifanya sio sahihi, kwa sababu hata kama kuna tofauti zozote, ina maana wangeuona uongozi na ule uongozi wangekaa na kocha na kumweleza mawili matatu ambayo yalikuwa yanawasibu. Kabla ya kugoma walishafika hatua hiyo. Kwa kweli kuhusu hilo siwezi nikalizungumzia zaidi. Kwa wakati uliopo mi naweza nikaendelea tu kama kocha, yale yanayonihusu kama kocha naweza nikaendana nayo, lakini kusema kwamba naweza nikafanyaje, kwa sababu sijui kwamba kilichosababisha ni nini, siwezi nikasemea juu ya hilo. Yaani mimi nimeanza kuipenda Yanga yani tangu nilivyoanza kujitambua, hasa nikiangalia jezi zao zilivyokuwa za kijani, unaona, yani ni wakizivaa huwa napenda sana. Mimi najitambua ndio. Shati yangu ina vifungo vitatu, nina uhakika. Umeona cha kwanza umeviona viko vitatu.
Na kwako pia.